TFRA, mbolea bora kwa wakulima wote.
Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania TFRA imewaleta pamoja waingizaji na wazalishaji wa mbolea nchini katika kikao kilichojadili mafanikio ya msimu wa kilimo wa mwaka 2023/24 na kujadili maandalizi ya msimu ujao wa kilimo wa mwaka 2024/2025. Matilda Kasanga ni meneja uhusiano, mawasiliano na elimu kwa umma kutoka Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania, anaelezea lengo la kikao hicho.
Kikao hiki kwanza kimewaleta pamoja wazalishaji wa mbolea nchini pamoja na waagizaji wa mbolea nchini ili kuweza kujadili masuala mbalimbali katika tasnia ya mbolea. Lakini lengo kubwa la kikao hiki ilikuwa ni kutathmini msimu wa kilimo wa 2023 2024 na kuweka mikakati ya msimu ujao wa 24 25. Katika kujadili tumefanya majadiliano mengi hasa kujua mafanikio tuliyoyapata katika msimu wa 23 24, ambapo kwanza tumeona ushiriki wa vyama vya ushirika katika swala la usambazaji wa mbolea. Katika msimu wa 23 24 mamlaka iliweza kusajili vyama 776 kama mawakala wa usambazaji wa mbolea. Pili, tumeshuhudia ongezeko la mtandao wa usambazaji wa mbolea ambapo kumekuwa na ongezeko la wafanyabiashara wa mbolea kutoka 3005 katika msimu wa 2022 23 hadi kufikia wafanyabiashara 5769 katika msimu wa 23 24, na pia kuongeza vituo ambavyo vilifikia 3398. Tatu, tumeshuhudia ongezeko la mauzo ya mbolea kwa mkulima kutoka tani 580,628 katika msimu wa 2022 2023 hadi kufikia tani 745,264 katika msimu wa 23 24. Lakini pia tumeona uboreshaji wa mfumo wa kidigitali wa utoaji na mauzo ya mbolea ya ruzuku, ambapo changamoto zote zilizojitokeza huko nyuma zimeweza kutatuliwa na hivyo kurahisisha zoezi zima la usambazaji wa mbolea. Mikakati ambayo tumejiwekea katika msimu wa 2024 2025, kwanza ni kuendelea kuvihamasisha vyama vya ushirika kuendelea kujisajili kuwa mawakala wa usambazaji wa mbolea. Pili ni kuendelea kuhamasisha makampuni ya mbolea nchini ili yaweze kufungua vituo vingi zaidi ambavyo viko karibu na mkulima ili kuendelea kumhudumia mkulima kwa wakati. Lakini tatu, tunaendelea na juhudi za kuhamasisha uzalishaji wa ndani ili kuongeza matumizi ya mbolea nchini, lakini pia kulipunguzia taifa gharama za kuingiza mbolea. Wote tunafahamu kwamba kwa kuingiza mbolea kiasi kikubwa ni kwamba tunatumia fedha za kigeni nyingi zaidi. Kwa hiyo mamlaka pamoja kushirikiana na uzalishaji wa ndani tumeweka mikakati kwamba tuongeze uzalishaji nchini. Na hii ni sehemu ya ajenda 1030 ambayo katika moja ya malengo yake ni kuhakikisha kwamba tunapunguza utegemezi wa mbolea kutoka nje ya nchi.
Pamoja na lengo la kikao hicho, suala la mafanikio ya usambazaji wa mbolea ya ruzuku msimu wa mwaka 2023/24 likajadiliwa, ikiwemo ongezeko la mawakala pamoja na biashara ya mbolea kwa ujumla na mambo mengine mtambuka. Baadhi ya wadau waliohudhuria kikao hicho wakapata wasaa kutathmini yaliyojadiliwa na namna walivyojipanga kuhudumia wakulima katika msimu ujao.
Imekuwa njema kwanza kwa taasisi kama hii kukutana na wadau wake ambao ndio mhimili mkubwa kwa upande wa kusambaza mbolea kwa wakulima wote. Inatoa mwanga kwa pande zote, msambazaji na mkulima, ili aweze kupata mbolea kwa wakati inavyotakiwa na pengine kwa bei sahihi kwa kila mkulima. Na nimeona kwamba kuna mwelekeo mzuri Kwanza sasa hivi taasisi aweza kujua kiasi gani cha mbolea kwa mwaka kimetumika, wakulima wamefaidika kiasi gani, mazao yameongezeka kutoka volume fulani mpaka volume kiasi fulani kutokana na uelewa wa matumizi ya mbolea kipindi hiki. Kwa mwana wa Afrika, yes, kumekuwa na matarajio makubwa sana. Ukianza kwanza, tumeanza kama agro dealer na sasa hivi tupo tunaelekea kwa sehemu ya importers. Hiyo ni achievement kubwa ama kukua ni hatua kubwa sana katika kukua kwa kampuni.